Moja kweli. Wapi shangwe na vigelegele? Siku zote tunaimba, yeah.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba, yeah.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba, yeah.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba,
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba Bwana.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba Yesu.
Yesu ni Bwana.
Siku zote tunaimba Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Yesu ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Leo ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mjanja kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mjanja kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mkora kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mkora kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa msharati kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa msharati kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mbaya.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mbaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Akatutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza tunaimba.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza tunaimba.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza tunacheza.
Yesu ni Bwana.
Ametutengeneza tunacheza.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Baba.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Baba.
Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Baba.
Yesu ni Bwana.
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 Nasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ninaimba Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Nasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ninaimba Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Nasema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ninaimba Yesu ni Bwana.
Pokea sifa, ewe Bwana.
Pokea sifa, ewe Bwana. Pokea sifa, ewe Bwana.
Nasema pokea sifa na mamlaka zote Bwana, pokea sifa, ewe Bwana.
Pokea sifa, ewe Bwana. Pokea sifa, ewe Bwana.
Utukuzwe Baba. Wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu tegemeo mtwalizi. Baba, siku ya leo tuko hapa ili jina lako litukuzwe. Naomba Bwana, tunapokusanyika hapa tutakase dhambi, maana mbele zako hatuwezi sema sisi ni wakamilifu. Sisi ni waovu na watenda dhambi. Ndio maana tunaungama dhambi zetu zote, tukikuomba Bwana tutawale, tutakaze. Yoyote aliyeingia hapa, Simba wa kabila la Yuda, achilia utakaso Bwana, achilia neema na rehema, achilia utukufu wako Bwana, pata kutuongoza Yesu, uinuliwe kila wakati. Siku ya leo nataka tukuone, tunatamani tukuone, tunatamani tutembee na wewe Baba, usiwache tupotee, bali utuongoze. Asante Yesu. Siku ya leo ni siku mzuri ambao wema na fadhili zako inatosha. Uinuliwe, uhimidiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Have a seat. Keti na uhakikishe umekalia keti ya mbele kabisa ili mtu asitoke nyuma akija mbele. Jaza kiti ambayo iko karibu na wewe. Make sure unaijaza kabisa. In the name of Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana siku ya leo kwa sababu ni Mungu mkuu, ni Mungu mtetezi mwema, ni Mungu ambaye hajaishindwa. Amen. Siku ya leo ni siku nzuri, siku muhimu mbele za Bwana. So wewe vile umekaa hapo, fungua moyo wako na ujiandae kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema. Amen. So ninataka kila mtu tafute mahali pake pa kuketi ili mambo iwe mzuri. Akina nani wako hapa? Wako wapi? Wametoka nje? Oh. Asante. Salimia yule ambaye karibu na wewe. Umesalimia mwenye karibu na wewe? Salimia mwenye ako nyuma. Wengine wajui wenye wako nyuma. Asalimia mwenye ako mbele. Salimia mwenye ako upande wa kushoto. Sijui kama mnajua upande wenu wa kushoto. Mnajua upande wa kushoto? Asalimieni yule ambaye ako upande wa kulia. Upande wa kulia. Haleluya.
Related.
Tusalimiane hewani. Praise Jesus.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Amen. Siku ya leo ni siku muhimu na niliwaambia muandike vitu ambaye umejaribu na imekataa. Na I think umeziandika na iko tayari. Hata kama hujui kuandika, najua ulitafuta mtu mwenye ameenda shule kidogo na akakuandikia, ukamweleza. Maana tunaenda na program step by step, alright? Naenda na program. Mliandika.
Hapo aliandika. Very powerful. Tunaenda kuwa na maombi ya nguvu sana mahali hapa. Maana leo kuna kitu inaenda kutendeka kwako na kuna kitu inaenda kutendeka nyumbani. Maana sisi kama wana PBCJ hatuwezi kubali. Amen.
Amen.
Ati unaomba Mungu na vitu haiendelee vizuri.
Yes.
We have power and authority. Hallelujah. Na yule Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa uwezekano. Hallelujah.
Amen.
EWA ni nini?
Wa.
Huh?
Wonderful.
Wa? EWA ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
All right. Wacha atoe kwanza. Alafu tutafuatilia baadaye. Unajua Roho wa Mungu anaendanga vile anataka. Are we together?
Yes.
So, I'm glad to be with you. Kwa hii mwaka ni Jumapili yako ya ngapi? Kuja kanisani. We're in the month of November. Date? Date? 20? Nani kwa hii mwaka amekuja Jumapili zote? What's wrong? Set hiyo waya ndio ushike hiyo waya. Kwa hii mwaka kuanzia Januari mpaka November, kama haujaichelewa Jumapili yoyote inoko. Inua tu, sincerely speaking. Inua straight. Aha. Inua tu, usirudishe nyuma. Nataka ni confirm mpaka kwa nyuma. Thank you. Kuna kitu nilikuwa naangalia. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Fikiria January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November. Hawajachelewa. Kwa sababu ya hiyo utaibisha shetani kwa sababu ya hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nayefikiria from 2017 mpaka leo sijaichelewa. From 20
17.
mpaka leo, iwe Tuesday, iwe nini, sijaichelewa. Unaona hiyo sasa? Sasa hapa pia ni rahisi niambie shetani ya kwamba umeshindwa hizi miaka zote.
Amen.
Sasa toka mbele yangu, na anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Program najua mmeandika vitu mzuri, na haijalishi umeng'ang'ana nayo kiasi gani. Chenye najalisha ni kwamba leo tunaenda kutoka kwa hiyo matope. Tunaenda kutoka kwa hiyo matope. Maana ukikwama kuna mahali msaada iko. Msaada wetu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Usiku tumekuwa tunajifunza hapa kidogo kuhusu perspective of spiritual warfare. Na tukakuja kuona vita zote tunapiga vita za kiroho. Umejua Mtu yeyote anayepiga vita vya kiroho huwezi ng'ang'ana naye. Huyo mtu uking'ang'ana naye atakumaliza, kwa sababu mtu anataka apigane na wewe physical, lakini wewe mahali unamshinda ni kwa magoti. Atukuzwe Yesu. Na tukakuja kupata kwamba ili tubomoe madhabahu ya mwovu shetani, ni lazima tujue Mungu wetu ni nani. Once umejua Mungu ni nani, hapo ndio breakthrough inaanza kuonekana. Atukuzwe Jehova.
Amen.
Are you together somebody?
Amen.
Amen. So unapofuatilia vile Roho wa Bwana anasema, unaanza kuona kuna breakthrough. Nataka nisomee First Peter chapter number 2 from verse 1. Kuna kitu nataka niguze pale, alafu nikaribishe wageni ndio tuingie kwa kubomoa na kuharibu kazi ya giza. Leo tuko na maombi peke yake, step by step, na ukweli ni kwamba kuna kitu inaenda kutendeka. Najua kuna wengine wana magonjwa hawezi lala pasipo kumeza dawa. Kuna wenye wana kansa, wana ukimwi, wana pressure, wana kifafa, wana magonjwa tofauti. Amini, leo 23 November, wakati tuliingia hii mwezi, Roho wa Bwana alizungumza na kuna chenye Roho wa Bwana alisema kuhusu sisi. Na Roho wa Bwana hawezi sema kitu bure, lazima tuambie kitu ambayo iko mbele. Na niliwaambia vizuri, Roho wa Bwana anapoongea ameongea. Niliwaambia kuna njaa, si unaona njaa? Umeona dalili ya njaa? Sasa hivi ile gorogoro imefika ngapi? 120. Nafikiria hakuna chakula kwa mashamba, sio? Hakuna. Niliwaambia mapema, chakula mmepata mingi, mtumie vizuri na mweke, manake kuna njaa. 2026 bado kuna njaa. Dalili ya njaa tunaenda kuanza kuimaliza mwezi wa 5 kidogo, tena kutakuwa na njaa mpaka Disemba. So ninakuambia mapema ili ujipange. Hiyo shamba weka viazi, weka miogo, weka vitu zingine na uanze kusave. Praise King Jesus.
Amen.
Are we together? Hiyo ni yale ambayo nimeona. So nawaambia ili mjipange. Amen. God bless you.
Kitabu cha Petro kwa mlango wa 5 kuanzia ndogo 1.
Twende.
Kwa wazee waliomo miongoni mwenu, na wasihi mimi nikiwa mzee mwenzenu, shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika katika utukufu utakaofunuliwa.
Hiyo ni First Peter.
5 verse.
First Peter chapter 2. Soma.
Kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote,
Aha. Nataka kusikia hapo. Wekeni mbali uovu wote na udanganyifu wote.
wivu na masingizio ya kila namna.
Nataka uelewe, hii inakupa kitu ambayo inaitwa foundation. Maana wivu, uovu lazima tuweke mbali.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maana safari ambayo tumeanza ni safari ya kuhakikisha shetani ameshindwa.
Amen.
Na nataka uamini, maana sitaki kusikia sauti yoyote ya kwamba mtu anasema yeye ni Mkristo na bado anarogwa.
Amen.
Ni nini itafanya uchawi kuje kwako? Uchawi utakuja kwako wakati kuna uovu ndani mwako.
Mm.
Sasa tunataka tutoe misingi ya uovu. Praise King Jesus. Tunataka tutoe madhabahu za uovu ili kitu ambaye inaitwa uchawi isije ikaonekana ndani mwako. Mkristo haruhusiwi kurogwa. Kwa nini unaitwa Mkristo? Kumaanisha umeshanunuliwa kwa damu.
Amen.
Na yule aliyenunuliwa kwa damu amelipiwa gharama. Yule aliyelipiwa gharama hakuna mahali atadaishwa.
Amen.
Praise King Jesus. Hapo haudaishwi. Ndio maana nataka unielewe kabisa watu wa Mungu. Maana kuna misingi na kuna madhabahu. Leo tutazitoa na misingi yake.
Amen.
I want you, tunatoa na misingi yake. Kama kuna kitu nadaisha, jiandae kuidaisha.
Amen.
Jiandae kuidaisha. Maana maandiko inasema ombeni mtapewa, bisheni milango itafunguka, tafuteni mtapata.
Maandiko inasema weka mbali uovu. Kuna mtu umemshikia kitu ndani ya moyo wako. Hiyo ni foundation inakupa.
Amen.
Ndani ya moyo wako kuna mtu umemshikia. Na umemshikia kwa nini? Kuna nabii ya uongo alikudanganya ati mtu mwenye karibu na wewe huyo ndiye anakuroga. Mpaka wa leo bado umeshikia huyo mtu. Toa yeye kwa roho. Na ukweli kama yeye ndiye anakuroga, before January karibu kaburi yake itakuwa imesahaulika. Maandiko inatuambia simameni wima ili mchawi asiishi. Praise King Jehovah. So nataka uelewe kwa kina. Maandiko inasema basi kataeni uovu na uongo wote na mambo zote za giza, weka mbali. Maana vita tunayopiga ni vita vya kiroho, si vita za kimwili. Somebody shout amen. Say more fire. Soma maandiko.
Anasema, kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote,
Wekeni mbali, yani uovu na uongo wote.
unafiki,
Weka mbali unafiki,
wivu na masingizio ya kila namna,
wivu na masingizio ya kila namna, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa.
kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Hujazaliwa jana. Mwenye ameokoka hajazaliwa jana. Hata kama una miaka 100 umezaliwa sasa. Sasa usahau yale mambo yaliyotendeka, yale haufuati, unaanza ya sasa. Maandiko inasema nini sasa? Ni lazima tushinde, kwa sababu yule aliyetuzaa ni zaidi ya washindi. Tumezaliwa sasa. Hata kama ulikuwa mgonjwa, uko na kansa, ukimwi, pressure na magonjwa mengine, wacha kuangalia magonjwa ya jana, unakuwa mpya sasa. Magonjwa inatoka sasa, kwa sababu ukizaliwa unaanza safari mpya, unafundishwa kila kitu. Are we together? Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Ukizaliwa sasa unafaa kufanya nini?
basi yatamanini maziwa ya kiroho.
Amen. Clap to the Lord.
Amen.
Kwa sababu umezaliwa sasa, mama yako ni roho. Can you shout amen? Ukizaa mtoto wako atakuita mama, kwa sababu wewe ndio unampea mnyonyo. Sasa ukisema yatamanini maziwa ya kiroho, kumaanisha ukizaliwa sasa maziwa ambayo unakunywa ni ya kiroho. Somebody say fire. Are we together somebody? Hii nataka nielewe vizuri. Yatamanini maziwa ya kiroho, si maziwa ya mama, ya kiroho. Kumaanisha ukianza, umejua ukipea mtoto nyonyo, kanaanza kukua, kanaanza kukua, kanaanza kukua, kwa sababu anatumia maziwa ya mama. Sasa sisi wamesema yatamanini maziwa ya kiroho. Sasa hii maziwa ya kiroho ndio tutajua ni maziwa gani. Say amen.
Amen.
Tutajua ni maziwa gani. Maziwa. So wamesema weka uovu kwa sababu umezaliwa sasa. Ya jana usiruke nayo leo. Mwenye alikutusi jana usimwangalie leo. Usivurutane naye leo. Anza safari mpya ambapo watu ukitoka, when you go back home, kutana naye kwa barabara, ndiye alikutusi, lakini mwambie it's mwami, mwambie upake Yesu. Na kama amekataa kujibu, si unajua jibu, unasema amen.
Amen.
Si tunasema nasalimianga wewe ndio unijibu, unatakanga nini? Ukisalimia mtu na akatai kujibu, si ya kwamba sasa unaacha kumsalimia. Endelea kumsalimia, habari na nyamaza, wewe mwenyewe sema mzuri. Si unajua jibu? Ni kama 1 plus 1. Unagonga mtoto 1 plus 1, amekataa kusema tu kwa sababu hajui. Hujui 1 plus 1, wewe mwenyewe mwambie tu. Hiyo ndio kazi ya mwalimu. Na wengine wanasema 1 plus 1, mtoto anasema sijui. Na badala mwambie anagonga hii kiboko. No, mwambie. Ili ukishamwambia atajua inakuanga tu.
Amen.
So huyo ukimwambia habari na akatae, wewe mwenyewe sema mzuri. Pita, enda zako.
Amen.
Maandiko inasema yatamanini maziwa ya kiroho. Yatamanini nini?
Maziwa ya kiroho.
Maziwa ya kiroho. Twende kazi.
Basi yatamanini maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote.
Twende.
Amen.
Yasiyochanganywa na kitu chochote.
Yasiyochanganywa na kitu chochote. Sijui kama mnaelewa. Unatamani maziwa ya kiroho yasiyofanywa nini?
Changanywa.
Sijui kama mnaelewa kuchanganya na kitu chochote. Si unaona watu wanachanganya. Wanachanganyanga je? Wanaanza na maombi, maombi, maombi. Anaambiwa huyu mtu ili awache kukoroga itabidi tukukate na dawa. Amelianza kwa maombi, hiyo umeshachanganya. Halo.
Amen.
Umeanza maombi, maombi, ukishakula nyama ya nguruwe unaweka mfupa juu na kulinda. Umechanganya. Umeanza maombi, maombi, unachukua sijui ngozi ya paka unafungia mtoto kwa mkono. Changanya. Umezaa mtoto wako, wakati unaenda kwa soko unachukua matawi mengine unaweka kwa nguo ya mtoto na yako, kwa sababu mtu atakuroga. Umechanganya. Halo. Sema kuanzia leo sitachanganya.
Kuanzia leo sitachanganya.
Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Very good. Sasa hatuchanganye. Kwa sababu unaona mwingine anaomba sana, anaomba, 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 akimaliza anachukua weleti yake. Hii weleti anachukua manyoya ya onyodho, manyoya onyodho, ama upicho, ama upinga. Na anachukua hiyo manyoya na anaweka kwa weleti. Ati hiyo pia inavutanga nini? Hiyo pia inavutanga nini? Hana nende mahua kao. Hiyo umeshachanganya, changanya, changanya, Bwana hataki. Yale yatamani maziwa ya kiroho usiochanganya na chochote.
Amen.
Ukitaka kukua, mimi ninakuweka leo kwa njia yenye hakuna siku mchawi atajaribu kuita jina lako katika madhabahu ya uchawi na uganga na kupate. Yeye ataita jina lako hata kama ataenda kukutafuta kwa kioo, atakuita uonekane kwa kioo na yeye ndiye ataonekana kwa kioo. Kwa sababu maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na chochote itafanya ukue na ushinde madhabahu ya giza. Shout amen. Are you together somewhere? Yeah. Na kuweka fikiria mambo ya Mungu ni rahisi. Kwanza mwenye ameokoka nafaa, hata kama unaambiwa nini imetendeka, unakuwa na furaha na amani. Kwa sababu gani? Yule unayemtumaini si mwanadamu. His name is Jesus Christ.
Amen.
And the meaning of Jesus Christ simply means Savior. He must save you. Praise Jehovah Lord. Inaendelea kusema nini?
Inasema, ili kwa hayo kila siku mpate kukua katika wokovu.
Ili kwa hayo kila siku
Amen.
mpate kufanya nini?
Kukua katika wokovu.
Kumbe uokovu mtu anakuwa kila siku. Kila siku mpate kukua katika, kila siku mpate kukua katika wokovu.
Wokovu.
Ukue. Mwenye amekuwa, umejua mtoto utamnyanyasa kwa sababu ni mdogo, lakini akishakuwa ni mtu mkubwa, anajua sheria ya kufuata. Na ndio maana Wakristo nataka mjue sheria ya kufuata. Iwaruokaji donge ukithirino.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa uokovu watu wanakuwa, si hatuko tu pale. Ulianza kulia Januari, dada. Pana lala hapa. Najua miaka ikuruhusu, lakini usianze kuota. Praise God.
Amen.
Ndiyo Biblia inasema wazee wamepewa ndoto. Sasa umejua anataka kuleta maono, ndoto. Lakini sasa inabidi ndoto atatuletea akienda nyumbani. When you go back ataleta ndoto, aseme pastor, nilikuota kwa madhabahu ukihubiri kabisa. Namwambia umefanya vizuri. God bless you. So sasa hii bado ni wakati wa maono, maono, maono. Unaona na unaona maono. Unasema nimekwama kwa hii boma, lakini kuanzia leo kulingana na hii mafundisho I must go far. Lazima nishinde hii. Ndio maana nakuwekea misingi leo. Nataka uamini kitu moja, unaenda kukua.
Amen.
Chochote iliyokufanya ukabaki chini inaenda kuondolewa.
Yes.
Kuna mamlaka na nguvu ya Mungu inaenda kushuka kwako. Unaona, shetani akiwa na kitu yako, si hata kumbembeleza shetani, shetani Usimwimbie ati shetani nitakusema kwa Baba. Forget about that. Hiyo sahi hakuna. Maandiko inasema piga yeye na atatoroka.
Amen.
Hii mambo ya shetani nitakusema kwa Baba forget about that. Leo tunakuwa shetani ni kumenyana naye.
Amen.
Biblia inasema mkemeeni, si atumseme huko. Praise King Jesus.
Amen.
Si atumseme huko. Mkemee. Utamsemaje? Hiyo tulikuwa tunaimba kwa Sunday school. Wengine bado naona wanaimbaga shetani nitakusema kwa Baba, nitakusema. Sasa wewe unateseka ati ungoje ndio utaenda kumsema kwa Baba. Halo.
Yes.
Praise King Jesus.
Amen.
Wewe unateseka na unasema nitasema shetani kwa Baba wewe ukikufa. Tunajua mambo ya Mungu inaendaga pole pole. Hiyo usitaki kusikia. Mwenye anakuwa aseme pole pole. Halo. Mwenye anakuwa na huduma aseme pole pole. Nataka kushikilia mahali tuko na uende Biblia nyingine. Niende kwa Isaya 6. Isaya 9:6. Ndio utarudi kwa maandiko yetu. Usikie vile maandiko yanatuambia kwa Isaya 9:6 inasema nini?
Kitabu inasema, kitabu cha Isaya mlango wa 9:6, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Aha. Inasema nini? Sikia, kwa ajili mtoto amefanywaje?
Amezaliwa.
Twende.
tumepewa mtoto mwanaume,
Tumepewa mtoto mwanaume.
nao utawala wake utakuwa mabegani mwake,
Yaani instant. Mtoto amezaliwa, kijana tumepewa. Huyo sasa inaangalia Yesu Kristo. Mtoto amezaliwa, kijana tumepewa. Na anaanza kutawala. Utawala wake ni gani? Twende.
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Ataitwa mshauri. Ukiwa na Yesu lazima upate ushauri. Praise Jehovah Lord. Twende kazi.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kuongezeka kwa utawala wake na amani hautakuwa na mwisho.
Kuongezeka kwa utawala wa Yesu na amani haitakuwa na mwisho. Mbona yako ina mwisho? Ikiwa umempata Yesu, kuongezeka kwa utawala wake na amani haitakuwa mwisho.
Amen.
Kumaanisha ukiwa Mkristo lazima uwe na amani. Ndio maana kitu moja nataka kusikia, chochote unayopata isifanye ukakasirika ukaacha Mungu. Yote furahia, kwa sababu maandiko yanasema yanatendeka ili jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Are you together somebody?
Yes.
Wacha nikwambie, ukitaka kitu vile unaenda kuomba, step ya kwanza after prayer is temptation, ni majaribu.
Amen.
Sasa usiniambie pastor, majaribu sasa yanaongezeka, ombako majaribu isikuje. Ukisema omba majaribu ikuje isikuje, nitaomba, lakini ujue nikiomba ili majaribu isikuje ni kumaanisha chenye uliomba Mungu hautapata.
Amen.
Na hii ndio unaona wachungaji wengi, unapiga magoti chini unamwambia pastor, niko na majaribu mengi, niombee majaribu itoke. Na yeye pia anainua mikono, baba, ndugu huyu na dada huyu wanateseka, majaribu imekuwa mingi, ondoa majaribu, kila mapepo za majaribu ondokeni. Huyo ni mtu wa mkono, huyo si pastor, ni posta. Mimi ukiniambia majaribu ni mingi, nitaomba iongezeke, na ndani ya majaribu njia ifunguke. Hiyo ndio chenye tumepewa sisi. Sasa ukipata mwenye ajui, piga magoti, inua mikono. Kuanzia leo majaribu iliyotoka west, iliyotoka east, mtoke. You are wasting time. Wengi sasa hivi wanatoka tu, mtu akimaliza form 4 ameshabeba Biblia kwa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa na Bwana. Bwana ameniita. Wewe ni watu wa mkono. Sio mchezo ya watoto. Maombi si mchezo ya watoto. Let me tell you the truth. Hapa inataka professional kwa ile laini. Hallelujah. Maana siku juu yeye baada ya jui. Yeye baada ya jui. Yaani akishatoka tu mwingine utapata ameng'ang'ana kutafuta kazi.
Sasa kazi hakuna, ameshabeba Biblia. Mimi ni mtume, ama apostle, apostle ya watu wawili. Two people, I'm apostle. Mimi ni apostle. Alafu anabadilisha sauti. Bwana asifiwe. Yeah, pakiasa, pakiasa. Haleluya. Nyasaye. Jehova na ulimwengu. Wewe watu wa mkono baada waelewi hii. Hii mambo lazima ushike mkono na hii roho ya Mungu. Ukunywe maziwa ya roho pate kukua. Ndio uanze kujua challenges. Utaepa taabu namna gani? Kila mtu ukimwona prophet, mimi ni prophet Steven, sijui prophet nani, sijui Na kusumbua watu, ana guest namba na anapiga. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko mlimani na Roho wa Bwana akaniongelesha na nikafinya hiyo namba ikakuja kwa yako. Ninaona wamekufunga. Sasa kwa hivyo nitumie kwanza 377 nikufanyie maombi, alafu tutabomoa hiyo madhabahu. Wewe ni nani? Mimi ni profesa. Mimi ni prophet. Ili ufike prophet, ufike profesa, si mambo ya udhani ya watoto. Kwa sababu lazima ujue hii. Wakati majaribu ni mengi, nini inafanya majaribu ikue? Haujajua. Na yeye anabeba Biblia na anaanza kuchanganya. Bwana amenituma, Yesu amenituma. Ukimuuliza Yesu alikutuma namna gani? Ati nilikuwa nalala nikaambiwa hebu enda Bumala. Sijui. Si hiyo. Mtoke kwa hiyo kwanza. Tunarudi kwa misingi ya uokovu, si misingi ya uongo. Na hao watu ndio wanaharibu manyumba za watu. Ametumwa na Mungu, ametumwa. Alafu msichana anaenda kumwambia, unajua niko kwa ndoa na unajua hatunanga amani. Roho wa Bwana ameniambia uache hiyo ndoa si yako. Mbona angekutuma kabla wewe hajaingia kwa ndoa? Na unaona amebeba mzigo. Ati nani amesema? Prophet Stephen ameniambia uache hiyo ndoa si yako. Sasa umebeba, kisha analia, pastor, niombee nirudi kwa ndoa yangu. Kwa sababu alidanganywa. Kitu ambacho nataka nikwambie, kwa Mungu, Mungu aregret wakati uko kwa taabu. Maana ndani ya taabu ndio kuna njia nzuri. Leo nakutoa kwa hiyo mambo ya uzembe. Na ndio maana ni huwa nawaambia hapa, usitoroke boma yenu kwa sababu ni maskini. Wewe ndio ubadilishe hiyo boma. Maana Mungu hajachanganyikiwa kuweke kwa boma ambayo watu hawajasoma, boma ambayo watu hawana kazi, boma ambayo watu hawajafaulu. Amekuweka ili umjue na uchukue baraka, ukue katika maziwa ya roho, upate kuona miujiza kwa hiyo boma. Hiyo boma ipate kuoshwa kwa sababu ya neno la Bwana. Are we together somebody? Tunaelewana?
Yes.
Hivyo. Si mambo ati oh nimetumwa. Maandiko imesema mtoto amezaliwa kwetu, tumepewa mtoto mvulana mwanaume, atakuwa na ufalme wake begani. Atakuwa na ufalme wake begani. Twende.
Anasema kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuwa na mwisho.
Kuongezeka kwa utawala wake na amani. Sasa kumaanisha Mkristo lazima awe na nini?
Amani.
Leo ninataka uchukue roho mpya. Atukuzwe Yesu. Uchukue roho mpya. Ukishachukua roho mpya, yes. Ukishachukua roho mpya, ukinipa mic na kishi nalia vile yangu inalia. Pana leta vitu yenye iko chini hapo. Tengeneza haraka. Tengeneza pande ile. Wewe unaguza hapo nini iko hapo? Pale juu. Then uangalie hiyo waya yako hiyo kwa nzuri. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakuja kuangalia kwamba kuongezeka kwa utawala wa Yesu haina mwisho. Kumaanisha unapozaliwa vile unaenda kuzaliwa leo na Roho wa Mungu akue kwako. Wakati Yesu anatawala, ni lazima atawale hiyo boma, ni lazima atawale hiyo biashara.
Hauna mwisho. Kuongezeka kwa utawala wake hauna mwisho,
Amen.
na itaongezeka na amani. Ndio maana nakwambia hatuletewe ripoti gani, wacha kulia. Hatuende daktari akwambie wewe ni mgonjwa. Nilikuwa naambia watu hapa usiku kwa kesho, daktari amekwambia sasa uko na cancer stage 4, sijui stage gani, na unaanza kulia. Daktari amesema niko na cancer stage 4. Unalia nini? Kuwa na amani, kuwa na amani. Unasema ninajua ndani mwangu hiyo ugonjwa iko, na wakati inaenda kutoka sasa, jina la Bwana litatukuzwa. Maana yote yanatendeka ili jina la Mungu litukuzwe. Na unakuja kuona sasa watu wenye unaona wanajiita apostol, wanajiita nani, ni wagonjwa, na wao ndio wanaendelea, wanakuambia Mungu amemtuma, alafu yeye ni mluai, yeye ni mgonjwa. Akiingia kwako akunywi chai ya majani, anataka koko, hatumii sukari, hatumii nini, ni mgonjwa wa kweli tu. Alafu wewe mwenyewe unamwambia apostol, niombe. Yeye mwenyewe ako na sukari, ako na pressure, ako na arthritis, hatumii chumvi, hatumii nini, hatumii Royco, hatumii koko, hatumii. Alafu namwambia tuombe. Na Paulo anasema nini? Chenye tuko nayo.
Ndio tunawapea.
Nikiwa na